Tu gita kama vile uone kinachoendelea na nini.
Kinachoendelea wapi?
Aisee, yani nimesikia kitu yani mpaka moyo umedunda mpaka nje ya shati.
Kitu gani?
Mimi nasikia bana kuna uvumi wa habari ambazo sizielewi. Na sasa nashangaa wewe unapiga tu gita kama vile sijui unaelewa sijui uelewi.
Sasa mbona una haraka? Si uchukue kiti ukae halafu niambie ni nini?
Hamna, unajua ya mambo mimi hata sielewi kwa nini yanatokea na nini hivyo. Sasa nasikia bana eti Putin amekufa. Kuna vyombo vya habari vinasema kama Putin amekufa. Sasa kuna ukweli kwenye hili jambo kweli?
Ha? Hebu chukua kiti kaa bwana. Hebu chukua kiti ukae nikueleweshe.
Ah, si unadhani na hamu hata ya kukaa baba?
We kaa hapa nikueleweshe.
Ah, si.
Vyombo vya habari vinasema nini?
Mimi nimesikia kwamba Putin amekata moto, sijui nani kamuua, mimi sielewi. Kila wanavumisha kwamba Putin amekufa.
Sawa, sasa wewe chukua kiti njoo ukae hapa alafu mimi nikueleweshe vizuri.
Ah, ni kweli amekufa au yupo?
We chukua kiti kaa hapa. Sasa ukiwa na haraka haraka hivyo alafu iweje? Eh?
Sasa
Yaani. Kwa hiyo hebu niambie vizuri.
ya mambo
Vyombo vya habari vinasema Putin amefanya nini?
amekufa, nimeona huko wanavumisha Instagram na nini, umeona?
Ehe. Mhm.
Sema kwamba Putin rais wa Urusi amekufa.
Mm.
Umeona hawa watu wa magharibi hawa. Sasa nashindwa kuelewa yani imekuwaje, yani imewezekanaje kumuondoa yule mwamba na nani amemuua au kwa ugonjwa gani au kwa jambo gani au ni hali ya hewa au nini au ni stress labda.
Yeah. Okay. Okay.
Hebu tujaribu kueleweshana hapo.
Sasa nisikilize vizuri nikwambie.
Yeah.
Na naona kweli umekuja una haraka sana sana.
Ah,
Mpaka nini? Ni habari za kushtua kweli, zinashtua. Na hizo habari zimekuwepo kwenye vyombo vya habari.
yeah.
Wanasema Vladimir Putin amekufa kutokana na mshtuko wa moyo. Umeona kuwa uko nyumbani kwake alipata heart attack halafu amekufa. Lakini mimi nikuhakikishie kitu kimoja, kwa sababu kuna watu wengine pia sio wewe, sio wa kwanza. Kuna watu wamekuwa wakinipigia simu, hili likoje, mbona tunaona watu wanaongea kuwa Putin amekufa na nini na hivi na hivi na hivi. Umeona? Mbona? Kwa sababu baada ya hizo taarifa kutoka, tunaona msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin ambaye anaitwa Dmitry Peskov alitoka akasema huu ni nini, ni ujinga, yani watu kuongea hivyo. Lakini pia hata Dmitry Medvedev ambaye ni makamu mwenyekiti wa baraza la ulinzi la usalama la Urusi, na alikuja na akaongea hivyo hivyo. Umeona, na akasema hicho ni kitu ambacho ni ujinga tu. Kwa hiyo watu wakawa na wasiwasi kuwa yasije yakawa kama yale ya Magufuli. Umeona, kwa sababu watu walianza kuongea hivyo kuwa Magufuli yuko wapi? Lakini tunakumbuka watu wengi walitoka, viongozi wakatoka wakasema hizi habari za uvumi, habari za uzushi na nini, alafu mwisho wa siku tutakuja tutatangaziwa kuwa Magufuli amefanyaje, ameondoka. Kwa hiyo ndizo habari ambazo ziko, lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja, hizo ni propaganda. Ni propaganda za watu wa magharibi, kwa sababu Putin hawajamuweza kwenye uwanja wa vita, hawajamuweza kwenye uwanja wa maana vita sio ile battlefield ambayo ni vita ya kupigana uwanjani moja kwa moja. Tunapoongelea vita, huyu mtaalamu Vladimir Putin alipoanzisha hivi vita dhidi ya Ukraine, kwanza kitu kimoja alikuwa anajaribu kuvunja, kuna kitu tunaita Babylon system. Babylon system ni mifumo ambayo imekuwepo tangu zamani, wakati wa Babeli, wakati wa mfalme Nebukadneza, lakini sio Nebukadneza mwanzilishi. Mwanzilishi kule nyuma kabisa kuna mfalme alikuwa anaitwa Nimrod ambaye alikuwa ni mjukuu wa mzee Nuhu. Nimrod sasa unaona yeye alijaribu kwenda nje na agizo la Mungu. Kwa sababu hawa Nuhu pamoja na familia yake walipotoka kwenye safina, Mungu alimwambia Nuhu, nendeni mkazaane, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Manake nchi yote inatakiwa ifanyeje? Iweze kujaa watu. Lakini yeye Nimrod alipotoka huko kwenye hiyo nini, kwenye hiyo safina, amini, okay, baada ya hilo wakaanza kuzaana na nini, Nimrod akaamua kuwakusanya watu wote mahali wapi? Mahali pamoja, ili waende kujenga mnara ule wa Babeli, waende wamfikie Mungu. Manake waache lile agizo la zaeni mkaongezeke, mkafanyaje? Mkaijaze nchi. Kwa hiyo hii mifumo sasa hii ambayo ndo tunaiongelea Babylon system Ndio ambayo imekuwepo miaka na miaka. Ndio maana unaona kuna hiyo wanasema birth controlling, yani ule uzazi wa mpango, umeona family planning, lakini yote ile ni kwenda kinyume na agizo la Mungu aliyesema hivyo. Kwa hii ndio mifumo ambayo unaona Vladimir Putin pia amekuja kupigana naye, na ndio maana ndani ya Urusi wewe unaambiwa kama familia yako ina uwezo wa kuzaa watoto 10, maana yake serikali itakusaidia kuwalea wale watoto. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kinyume na hiyo Babylon system, mifumo ya kimagharibi ambayo inatuambia lazima uwe na mtoto nini, mtoto mmoja. Kwa wamemshindwa kwenye uwanja wa vita, wameshindwa kwenye hilo, lakini pia kwenye masuala ya uchumi, kwa sababu Urusi anapigana vita kwenye huu wakati wa kupigana vita uchumi wake umeenda juu, wamemshindwa, ndio maana wamenini. Hii kumzushia kifo Vladimir Putin sio mara ya kwanza, ili unatakiwa uweze kulijua, hii sio mara ya kwanza. Kuna miezi kama 4 nyuma imepita au 5 hivi, na pia wakati hii operation inaanza pale nchini Ukraine, waliwahi pia kumzushia kifo kuwa Vladimir Putin amekufa. Yani kwa sababu amewanyoosha vizuri sana, na ndio maana unaona kwenye kuwanyoosha huko imefika mpaka mahali wanasema huyu Putin ana makosa 20,000. Tunavyowahi kusikia. Sasa ni binadamu gani ambaye anaweza akawa amekosea makosa 20,000?
Makosa 20,000.
Mojawapo asema ni kuchukua watoto waliokuwa huku Ukraine, wanasema amewateka, lakini sio kuwateka, hapana. Ndio maana wanasema Putin anapigana vita takatifu, ni tofauti na Israeli ambaye yeye kule Gaza hajali hawa ni watoto, hajali hawa ni nini, yeye anaua tu. Kwa hiyo ndo utofauti wake mahali ulipo. Lakini masuala ya kuzushiwa vifo viongozi hawa wenye misimamo sio mara ya kwanza. Utakumbuka mtaalam Kim Jong Un aliwahi kuzushiwa kifo, ilikuwa nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 nadhani. Waliwahi kumzushia kifo wakasema Kim Jong Un amekufa. Alikuwa haonekani hivyo hivyo kama Putin hivyo hivyo. Alikuwa haonekani, wakasema Kim Jong Un amekufa. Kumbe ameenda kwenye mji ule wa wazazi wake unaitwa Wonsan nafikiri, kitu kama hicho, mahali alipokulia. Amekaa huko. Baada ya huko huyu Kim Jong Un akatoka akarudi wapi? Akarudi pale Pyongyang, Korea Kaskazini. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza, kwa hiyo uache kushtuka maana naona umekuja na pressure kweli. Nasema Putin, bwana anasema Putin amekufa, sio kweli.
Unajua yule mwamba ndio amebaki kama vile ndio mkombozi wa dunia kwa sasa, kwa sababu unaona kabisa hawa watu wa magharibi, yani zile sheria zote za kimungu wamekwenda kinyume nazo, na tumebakiza nchi moja tu duniani ambayo ndio inakwenda kwenye ule mfumo wa kimungu ambao Mungu anataka binadamu waishi.
Yes.
Umeona sasa huyu mwamba akiondoka tena mambo yatakuwa ni magumu, kwa sababu hawa jamaa watapata chance nzuri sasa ya kutukandamiza.
Na ni kweli kwa sababu ya kama ulivyosema ni mkombozi wa dunia.
Yeah.
Tumeona hata kwenye huu mgogoro kati ya Israeli na Palestina. Mwanzo wakati huu mgogoro unaanza, mimi niliwaambia watu wahurumieni Hamas, kwa sababu Hamas wamechokoza joka la mdimu. Unajuaga joka la mdimu? Israeli ni joka la mdimu lile. Umeona? Yaani wewe joka limekaa mahali hivi, limerelax, labda limekatafuna kaswara kake, limekaa pale linapiga piga miayo, wewe unaenda kulirushia mawe wakati hauna mbio za kukimbia kulishinda lile joka.
Litakulalua.
Litakurarua. Ndio hiki tulikuwa tunawaambia Hamas, jamani hawa wahurumieni, tukiacha masuala ya itikadi za kiimani, lakini tukiangalia kiuhalisia ndugu zetu wa Palestina wanauawa sana, wanakufa sana. Lakini angalia huyu Israeli, yeye hajali kule Gaza kuna watoto, hajali kuna wanawake, hajali kuna watu wasiokuwa na hatia, yeye analipua tu.
Analipuka.
Tofauti na nani? Na Vladimir Putin, kwa sababu aliwatangazia pale Donbas kuwa mnatakiwa muondoke, na watoto akawachukua chini ya mwanamama Maria Belova ambaye ndo muhusika wa masuala ya watoto na wanawake huko nchini Urusi. Ndo akawachukua akawapeleka wapi? Akawapeleka Urusi. Wanaenda wanamshtaki, wanasema Putin ameteka watoto. Sasa hivi kati ya Putin na Netanyahu anayeua, manake ni nani ambaye angetakiwa ndo ashtakiwe?
Maana niliona juzi juzi hapa huko Pakistan hawa watu wa mambo ya afya wanaobeba majeruhi, watu waliokufa, wale madereva wa ambulance, yeah, wanapakiza watu mpaka wao wenyewe wanaishiwa nguvu, wanaanza kulia.
Msalaba Mwekundu.
Yaani unaona namna gani ambavyo mashambulizi ni makubwa. Lakini kitu kingine mwalimu, kuna kitu kimoja tumekisikia kwamba Wale wanamgambo walioko misituni wale, umeona sijui ni makundi gani hayo yanataka kuinuka kwenda kusapoti Hamas.
Yes.
Sasa hii vita wewe unaionaje kwamba wale jamaa wakishakuja kuungana pale, Israeli anaweza katoboa pale au anaweza akawashinda?
Ndio maana hasa inabidi tuangalie katika uhalisia. Yaani hata waungane na kuungana, Israeli hawezekaniki. Yaani hii tunaondoa maswala ya imani, itikadi za kiimani. Yaani tuangalie uhalisia. Kwa sababu kama nilivyokuambia hapa, uhalisia lazima kwanza, ili uweze kupigana vita, uwe na jeshi bora, uwe na teknolojia nzuri, uwe na askari bora, lakini mwisho kabisa uwe na washirika. Umeona? Sasa haya ni makundi. Tuliona hata Hezbollah kutokea Lebanon, na wao wakasema wanakuja kufanya nini? Kusaidia hizo harakati za Hamas kutaka kujikomboa. Hatukatai. Hawa Palestina wanasema Israeli na wakalia kimabavu, hilo ni ukweli. Wanasema Israeli imewavamia tangu kuanzishwa kwa hili taifa mwaka 1948, hilo ni ukweli kabisa. Wanasema kuwa Israeli wanachukua maeneo yetu kwa nguvu, hilo ni ukweli, na hasa ukanda wa Gaza wameminya kabisa, kwa sababu hakuna kitu, yani upande huu Misri mpaka upande huu Israeli mpaka hakuna kitu ambacho kinaweza kikaingia Gaza bila kupita Misri au bila kupita Israeli. Hilo tunasema ni ukweli. Lakini sasa ukishajua huyu mtu ni mtu mwenye nguvu na ni mtu ambaye yuko super, hii ni super power, kwa sababu Israeli ukumbuke kijeshi ni, yani ubora wake kijeshi ni nchi ya 18 duniani, taifa la Israeli. Lakini taifa la Israeli pia ndo watu wenye mifumo ya ulinzi bora kabisa duniani. Sawa, the Iron Dome inaitwa huo mfumo wa ulinzi. Lakini pia Israeli ana mshirika mkubwa ambaye mshirika huyu ni Marekani. Sasa manake haya makundi yakiingia aseme tunaenda kupigana na Israeli, ukumbuke hawapigani na Israeli, ukumbuke wanapigana na Marekani. Sasa there is no way utamweza Marekani. Na Marekani alivyo na akili sasa, umeona? Yani ile okay, hatupendi unyang'au sisi wa Marekani. Lakini kwenye ukweli lazima tuongee. Marekani alivyo na akili, kwanza, jambo la kwanza ameweka kambi za kijeshi pale Uarabuni. Ndio maana siku zote mimi nasema Waarabu wamewasaliti Waarabu wenzao. Na ndio maana unaona haya mataifa ya nini, Irani, unaona mataifa haya ya Saudi Arabia, unaona Omani, unaona Kuwait, huu Umoja wa Falme za Kiarabu, wapo kimya. Lakini pale ni Waarabu wenzao wale wanapigwa pale. Kwa hiyo haya makundi hata ukisema yanajikusanya, hayawezi yakaizidi nguvu ya Israeli, kwa sababu Israeli ana mshirika ambaye ni Marekani. Na vile vita tu pale huo mgogoro ulipoanza, tuliona Marekani kapakia manowari, kachukua manowari zile za kijeshi, kachukua meli za kivita, kachukua mandege angani. Sasa unakaa unajiuliza, huyu Marekani anachukua hivi vitu vyote aende maana unajua Gaza ina square kilomita za mraba 350. Yani ni kama wilaya ya Ilala. Sasa haya masilaha yote haya Marekani anayoyabeba ni kwa ajili ya haka kaeneo tu, haka kako kama wilaya.
Anataka akamaliza mpaka mbu walioko pale.
Sasa unakuja kugundua tatizo sio pale. Tatizo Marekani anataka kudili na Lebanon, anataka kudili na Irani. Ndio mataifa anayotaka kudili nayo haya. Ndio maana akapeleka. Lakini huko kote kuna kambi za kijeshi hapo Uarabuni. Kambi za kijeshi za Marekani zimezunguka yale mataifa. Kwa hiyo hili sio jambo la kusema eti haya makundi hata yaungane yataweza. Alafu makundi yenyewe haya kuna unafiki mwingi sana. Unajua haya makundi mengi ya maharamia ni makundi ya Marekani mwenyewe. Ndio, ni Marekani ndio ameanzisha. Kwa ajili ya kuvuruga hiyo amani hapo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo unaona hawa Hamas wamesimama na wameharamishwa huku Umoja wa Mataifa wanalitambua kama kundi haramu. Lakini unakumbuka rais wa Uturuki juzi Recep Tayyip Erdogan alisema kuwa Israeli ni taifa la uhalifu wa kivita, lakini hii Hamas hawa sio maharamia. Kwa nini? Kwa sababu wale ndo wamesimama kweli. Lakini haya makundi mengine kuna unafiki sana. Sijui ambiwa Al-Qaeda, sijui hawa ICC, sijui Boko Haram, sijui Al-Shabaab. Yote haya makundi ya Marekani haya unafiki mtupu tu wa kusema eti waenda kuungana waende wakamsaidie. Hiyo ni danganya toto hiyo.
Lakini sasa mwalimu, kwenye huo upande wa propaganda ambao wao wanaufanya, sasa ukirudi kwa upande wao, wao wanapata faida gani wanapotengeneza hizo propaganda kwamba fulani amekufa au na nini hivyo mambo ya uongo?
Wao wanaingiza faida gani? Lakini pia kwa upande wa wananchi huku mataifa mengine, athari inakuwepo ni kubwa kiasi gani?
Okay, Adolf Hitler aliwahi kusema kuwa ukishinda vita ya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote. Kwa ndio maana wenzetu wamewahi kwenye media, yani wamewekeza kwenye vyombo vikubwa vya habari. Nikupe mfano mmoja. BBC, ili shirika la utangazaji la Uingereza, kwa mwaka mmoja pekee huko Afrika nzima kukava habari zao huku wanatumia euro bilioni 600. Ni kwa sababu wanatupenda Waafrika? No, kwa sababu kupitia propaganda unaweza kumiliki hisia za watu. Na ukiweza kucontrol hisia za watu basi. Okay, kwa nini Urusi watu walikuwa hawaijui? Unakumbuka wakati vita vinaanza tarehe 24 ya mwezi wa pili pale Ukraine, tuliwaambia watu kuwa huyu Ukraine ajipange vizuri. Na vile Marekani alivyoanza kusaidia watu walianza kututukana. Wewe mwenyewe ni shahidi, wakawa wanatutukana humu kwenye mitandao. Sasa nyinyi hamjui kitu, Marekani atakachomfanya Putin tukajua oh, ni kwa sababu hawaelewi, kwa sababu wao wamekuwa na taarifa za upande mmoja ambao ni upande wa wapi? Upande wa magharibi au upande wa Marekani. Kwa ndio sababu kubwa hiyo. Lakini kimsingi ukijaribu kuangalia ni kuwa kwa nini wanatumia propaganda? Kwa sababu ukisha control akili za watu basi, yani utauweza wa hivi. Wewe hujawahi, mtu hajawahi kukutishia akakwambia kuna kitu fulani kimetokea na wewe kweli ukaogopa, alafu kumbe hicho kitu hamna.
Hakipo.
Kwa nini? Ameweza kucontrol nini? Kucontrol akili yako. Kwa hiyo wao, vita vya kwanza kabla hujaingia uwanjani kupigana ni hapa kwanza, vita vya akili. Ndio maana watu wanatakiwa wawe makini hapa. Ndio maana tunasema 1% ina control 99%. 5% ni watu wanaojaribu kuamka na kuiambia hii 94% kuwa nyinyi mmelala usingizi. Alafu hii 94% inaipinga hii 5% kuwa hatutawaliwi na ile 1%.
Kweli.
Umeona? Ndilo tatizo lililoko hapo. Ndio maana hata hapa unaona mimi nikiwaga naongea mambo ya ukuu wa Mwafrika, nikiwa naongelea kuhusiana na watu weusi ndio mama au baba wa ustaarabu duniani. Kuna mtu mwingine anakuambia achana na habari hizo, wewe unaongea sisi Waafrika ni wajinga tu. Sisi ni matokeo ya laana. Ni kwa nini? Huyu mtu sio tatizo lake, tatizo ni taarifa iliyotangulia kichwani mwake.
Propaganda.
Lakini wakati sisi tuna ushahidi, ushahidi huko hapo Misri hapo. Wazee wetu wamejenga piramidi wakina Imhotep, wale mafarao wote wale kwa majina yao na hivyo. Kwa hiyo wanatumia propaganda kuuaminisha ulimwengu na kuvunja mioyo ya watu, kama hii waliosema Vladimir Putin amekufa. Bwana Vladimir Putin ni mzima kabisa wa afya.
Mwamba, mwamba mwenyewe yupo hapa.
Mwamba mwenyewe. Baba paroko.
Papa.
Papa mtakatifu wa vita.
Papa Mukulu.
Yes, DJ pekee anayeweza kumchezesha Marekani muziki na Marekani akacheza.
DJ. Aisee bana, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Nimefurahi kwa hii taarifa nzuri kabisa.
Yeah.
Ya, piga kipande sasa. Naona siku hizi unapiga mavitu.
Kipande gani sasa? Kipande gani sasa bwana?
Siki vipande maana nikajua yani wewe ni mambo tu ya kusema ukuu wa Mwafrika, kumbe na mambo humo.
Mi napendaga ile nani huyu Bob Marley.
Bob Marley.
Kuna wimbo wake mmoja alimbaga, No woman no cry,
Allah.
no woman no cry,
Chaka chaka.
no woman no cry,
Hey. Wow.
no woman no cry. Hiyo tu.
Hallelujah.
Nakushukuru bwana.
Aisee, asante sana.
Mimi niache niendelee kufanya mazoezi, kwa fanya mazoezi kidogo hapa.
Aisee. Aha. Basi sawa, mimi nashukuru.
Sawa.
Ngoja niendelee na majukumu yangu mengine. Nilikuwa nimepita pita hapa nikasikia nikaona ngoja nije kwanza nije nipate taarifa sahihi kutoka kwako.
Sawa sawa.
Yeah, tutaonana tena.
Nashukuru bwana. Haya, haya.
Haya.